Hapa Mai Mahiu vijana wetu wa kuchota mchanga wameumizwa na serikali ya kaunti. Kila siku kaunti inaokota shilingi milioni 4, na hii shamba ya Uaso Kedong pahali mungechota mchanga imeibiwa na Kasongo, si ndio? Hapa Mai Mahiu serikali iliyopita ilianzisha hospitali. Huyu gavana huyu Susan Kihika amekataa kumaliza hospitali ya watu wa Mai Mahiu. Ambe. Siku kulikuwa na shida hapa ya maji. Nilikuja hapa kama naibu wa rais, nikapanga na watu ya Mai Mahiu wanunuliwe mashamba na wale wenye ploti walipe pesa yao. Juzi huyu Soprano amekuja hapa amepatia watu kidogo, wale wengine wote waliathirika na mambo ya maji wamewachwa kwa mataa. Mai Mahiu oye! Mai Mahiu oye! Hapa Naivasha shamba ya pale Ndabibi ekali 8,000 ilikuwa ya kupatia watu wa IDP. Weka mabango chini kidogo, weka mabango chini kidogo. Tafadhali tuweke mabango chini kidogo ndio tuelewane. Tuweke mabango chini. Harambee! Shamba ya Ndabibi ambaye ilikuwa ni wale walifukuzwa Enosupukia, huyu Kasongo amechukua 6,000 ekali. Susan Kihika 400, Kipchumba Murkomen 200, Kimani Ichung'wah 100, huyu Nixon Korir 300 acres. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mai Mahiu, tukiunda serikali na Kalonzo na Matiangi na wengine, hilo shamba la Ndabibi tutachukua kutoka kwa Kasongo tupatie watu ya Naivasha, kila mtu apate nafasi yake. Harambee! Kubaliana hii shamba irudi isirudi? Sasa mimi niseme huyu gavana anaitwa Susan na bwana yake na Kasongo wanafanya biashara pamoja. Huyu gavana alikuwa anasema ati Riggy G asifike Nakuru. Nakuru ni kwake, Nakuru ni ya mama yake. Nimefika sijafika? Wewe gavana unasema tusifike Nakuru ukiwa nani? Huyu mtoto wa Kihika mimi ndio nilikuja hapa nikampigia campaign, kweli ama uongo? Na huyu Kasongo nilimleta hapa. Mimi watu wangu naomba msamaha. Mimi nilileta Kasongo hapa, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Huyu Kasongo ametuumiza na makosa ni yangu. Kufanya makosa si baya, shida ni kurudia. Huyu mtoto ya Kihika mimi ndio nilimleta hapa akakuwa gavana, naomba msamaha. Huyu Susan Kihika ni one term, si one term? Watu wanasema Susan Kihika one term, one term, one term. Harambee! Nĩguo andũ aitũ ainũke kana ndakainũke? Mwarĩ wa Kihika nĩ ndamũreheire gũkũ ngĩmwarĩrĩria kũrĩ andũ aitũ manyitanĩte na mũthuri wake na Kasongo makarĩa Naikuru makanina mũgũnda wa Ndabibi maroya wothe, andũ aitũ maratigwo matarĩ kĩndũ. Ararega gwakĩra andũ a Maĩ Mahiũ thibitarĩ nĩgetha mone ũru. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Ndĩrenda tũiguithanie gavana ũrĩa ũgũthurwo Naikuru nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Mũmbunge wa Naivasha nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? MCA wa Mai Mahiũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Hata huyu seneta wa Nakuru, huyu Tabitha Keroche, one term si one term? One term si one term? Hata yule mama county anaitwa Chelule aende asiende? Hiyo watu yote tufagie, tusafishe Nakuru ikae sawa sawa. Harambee! Harambee! Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi. Wapi microphone? Wapi ya sound?
Fanya haraka.
Asante sana kiongozi wetu andu amaemayo. Harambee! Harambee! Mimi nimetoka kule Meru, nimekuja hapa Mai Mahiu Nakuru kuleta salamu za ndugu zenu kutoka pande ya Meru. Mumepokea? Mumepokea salamu za Meru? Na sisi nimekuja pia kuangalia, kuweza kusikiza, nijue hapa Mai Mahiu, nijue hapa Nakuru, vile sisi Meru tumeamua, tukaamua tukasema lazima Kasongo awe one term president. Nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi watu wa Mai Mahiu, munasemaje? Munasemaje? Munasema Kasongo ni one term? Tunasema Kasongo ni one term sababu amekuwa mkora, amekataa kutimiza ahadi, ametusaliti. Kazi yake ni kugawanya mlima, ni kugawanya Wakenya, and the only way to save this country ni kuhakikisha tumefukuza Kasongo. Harambee! Kasongo aende asiende, aishie Sugoi asiishie, tumesema aende. Huo ndio uamuzi wa hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki ndugu zetu, tusimama imara tuweze kukomboa nchi yetu. Thank you very much.
Asante. Naomba wale wafuasi wa aspirants mkuwe na nidhamu. Mkileta kelele, huyu mna support hataongea kwa hii mkutano. Tumeelewana? Hii ni mkutano yangu. Msilete mchezo katika mkutano. Hata kama mnaunga mtu mkono, mngoje, tutampatia nafasi. Lazima tusikize viongozi wa kitaifa, si ndio? Negu watu waitu. Tafadhali naomba tukuwe na nidhamu. Tuweke mabango chini ndio viongozi principals waweze kuona wanaongea na nani. Wale wako pale waweke hiyo mabango chini, weka hiyo mabango chini. Hao viongozi wa kitaifa wanataka waone wakiongea na wananchi. Na mimi naomba kwa hii siasa tunaendelea, wale aspirants watakosa nidhamu, watakuwa na matatizo, so that mkutano yetu ikuwe mkutano ya maana. Naomba sasa tumkaribishe kiongozi Dr. Fred Okengo Matiangi.
Haya, Mai Mahiu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nione kama hapa Mai Mahiu ni kama mahali nimetoka leo asubuhi. Hapa mnasemaje? Mai Mahiu mko wapi? Niambie tena nisikie vizuri. Harambee! Sasa ndugu zangu na dada kutoka pande ya Mai Mahiu, nimekuja hapa nimeandamana na viongozi wengi sana wa chama chetu cha Jubilee wakiongozwa na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, ndio pale nyuma. Tuko pia na viongozi wengi wa chama cha Jubilee. Ndugu yangu Charles ako hapa, ndugu yangu Joseph Mbatia, ndugu yangu dada yangu Salome Gikonyo ndio huyu hapa, Anthony Rebo Ngure, wakili Wairegi Kiarie na wengine wengi. Sasa mimi niko na pointi mbili tu ya kuambia. Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tulio nayo Kenya hii sahihi, kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wauni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Mnakubali maneno kama haya?
Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho ya vyeti vya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi? Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Naomba huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Tunataka uongozi kwa sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education, kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na Mama Margaret Kenyatta. Hii mambo ingine imeletwa hapa hivi karibuni, SHA na mambo kama hayo, haifanyi kazi. Inafanya kazi? Hapana. Wao wanasema ni fitina tuleta. Nyinyi ndio wananchi ambao mnapata huduma na hiyo huduma haipatikani. Tunawaomba tafadhali wananchi, wakati huu sisi wote tuungane pamoja. Vijana, chukueni kadi ya kupiga kura, tujiandae, tulinde kura zetu, tuhakikishe kwamba huyu muungwana tumewachana na yeye hapa ikifika mwaka wa 2027. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Mwambie bye bye. Nione wale wanamwambia Mheshimiwa Rais bye bye. Bye bye. Bye bye, asante. Na tunamwambia kwa upolepole na kwa heshima, sisi tunataka kuendelea mbele. La mwisho, Mheshimiwa Rais amesema jana eti hakuna wajinga Kenya. Ni kweli hakuna wajinga. Kuna wajinga Kenya? Hakuna wajinga. Sisi ni werevu, tunajua kazi imewashinda, tunaona kazi imewashinda. Ni kweli hakuna wajinga. Kama anaheshimu hayo mambo ambayo alisema kwamba hakuna wajinga, basi akubaliana na sisi kwamba sisi zote ni werevu na tumeona kazi imewashinda na tunataka kuambia bye bye. Sawa sawa? Harambee! Harambee! Mungu na awabariki.
Asante. Pia tuko na kiongozi wetu hapa, Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Ay, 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 ay. Mai Mahiu hoye! Nakuru hoye! Naivasha hoye! Harambee! Yaani nyinyi ni one term. Tunaweza kuona kusema kweli vile mmerauka mapema. Mai Mahiu ni mahali pa ajabu. Mliitwa maji Mai Mahiu hapa, ukitaka kutengeneza mayai unaweza kutumia Mai Mahiu, si namna hiyo? Hapa ukienda juu Kijabe, mahali mamissionari walikuja kwa wingi, kanisa la AIC huko Mai Mahiu, na kusema kweli hapa ni mahali pa historia, lakini leo tumekuja ili tuamkuane mapema. Niwaulizeni, unajua mimi ni kuso, mimi ni kuso Muriega ndoito, Muriega ndoito, onakathira kara. Sasa unajua Riggy G amenifunza Kikuyu haraka sana, ile ilikuwa naelewa vizuri sana. Unasiathira kara, si namna hiyo? Ni lazima tuokoe nchi. Nikisema Wiper, mnaniambia tukomboe Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya?
Kwa sababu mahali nchi imefika ni kukombolewa. Huyo ni dada yetu Martha Wangari Karua. Ehe. Tuna timu ama hatuna timu? Timu iko hakuna ama hakuna timu? Viongozi wako chungu nzima, na huyo anaandamana naye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Harambee! Harambee! Mbona Riggy G aliwaeleza vizuri, ndio muone Martha vizuri, tuweke mabango, si ndio? Tumeona vile mna support wenzetu wengine wanataka kuchaguliwa ni vizuri, lakini kwa sasa tuweke mabango chini, si namna hiyo? Ndio muone Martha sura yake, ndio yule, mpigie makofi tena. Nilikuwa nikisema Wiper munanipa komboa Kenya kwa sababu ni wakati wa kukomboa nchi. Nyinyi mko tayari Mai Mahiu? Wiper. Hiyo Ruto hajasikia, anakombolewa. Hata hii kusema, ndugu yangu Fred Matiangi amesema vizuri, tumpeleke polepole. Hapana, hii mtu ni wakupelekwa mbio mbio kama ile baiskeli ya kuibiwa, ama sivyo? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Alafu huyu jamaa apatiwe one term. Tunasikia wameanza kulia lia kila mahali, na bado walikuwa wanalia, walikuwa kidhani hatutatoka mahali kwa wananchi. I suspect hata kina Martha wamechelewa kwa sababu kufungiwa njia. Sisi tulikuwa werefu, sisi tulipitia Ngong tukatokea Suswa, kwa hiyo tulijua hapa na mpango wa kufungia kina Martha. Sisi hatuwezi kufungiwa barabara. Ndio tuje tuseme kumekucha. Mumeona juzi Kisii na Nyamira, mumeona Nairobi vile ilivyo. Kenya nzima imeamua, na sasa tunaelekea Nakuru. Kwa hivyo mi nataka nipongeze Mama Jane Kihara kwa msimamo wake kusimama na Riggy G miaka yote, haogopi. Mama huyo haogopi, amesimama. Wengine wakirushwa wakinunuliwa, yeye anakaa ngangari. Kwa hivyo tuna furaha kufika tena Naivasha leo. Ni lazima tufike Nakuru kabla ya saa 10. Huko mnaona Nakuru yenyewe. Asante. Kule Nakuru mumeona Ruto na watu wake, makateli wenzake wamenyakua ardhi, karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapo. Hii ni aibu ama si aibu? Aende asiende? Wangapi wasema jamaa waende nyameni? Wainoke. Okay. Ainuke. Ainuke. Kwa hivyo nina furaha tunasonga mbele. Niko na mheshimiwa kutoka huko Mwingi, wengine wamezuiliwa hapa na traffic wanakuja, lakini mheshimiwa Nzengu ako wapi? Kutoka mbunge kutoka Mwingi huyo, tumpigie makofi. Amejaribu, ameepa. Kwa hivyo ndugu Riggy G, mimi nataka mjue watu wa Nakuru, msimamo wetu vile Ruto alisema ati Gachagua atimuliwe mamlaka. Timu ya Wiper kwa bunge na Senate walisema ikiwa unataka Ruto, wewe uko na makosa mengi, Riggy G ana makosa. Ukitaka kumtoa Riggy G, wewe mwenyewe pia uondoke. Sisi tulisema kufa driver, na timu ya Wiper akasimama na Riggy G. Walikuwa wanataka kumtoa nguo, sasa wanalia kila mahali. Wangapi wanasema tutashikilia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mwenyewe ameonyesha haogopi. Huyu ni kiongozi wa kuaminika. Ni kweli si kweli? Hata alikuwa nikiongopa Riggy G, alikuwa anaongea hata saa hii akiongea alikuwa amezoea huyu Ruto, anaongea kama Ruto sijui nini, lakini ataonyesha sababu alimzoea na anajua vile huyu jamaa uko tayari kuharibu nchi.
Na maisha ya Kenya. Nimalizie kwa kusema ni kweli kweli, ni kweli mtu ataweka hesabu yake vile ambavyo mmesaidia nchi hii, vile umeharibu nchi hii. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye, lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Hiyo ni rekodi ya Ruto, si ni kweli? Wangapi wanasema na sisi tutampiga risasi moja kwa sanduku moja tu, round moja. Rafiki moja Riggy G, Mumasai rafiki yangu anaitwa Lila, ameniambia nikija kwa barabara kikaribia Suswa, akaniambia kumbe ile alikuwa anasema bottom up ni kwamba Ruto anakula watu wa chini. Masai anajua bottom up ni kula watu wa chini, kuharibu maisha ya vijana, hakuna kazi. Kwa hivyo lazima tutoe onyo kali na tujiandae, tusiogope, tuko na uhuru wa kutosha. Sasa hivi vile ndugu yangu Fred Matiangi ameongea, mambo ndio haya. Hii mkiangalia gazeti ya leo inaitwa Passport Crooks. Yaani Ruto ameingilia masuala ya ndani ya nchi jirani ya Sudan. Kule kuna mauaji ya halaiki na wale ambao wanaoana wako hapa. Mtu mmoja anaitwa Emeti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan, wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu, si aibu? Yaani watu wanaoa watu na kija wanapatiwa passport ya Kenya, ni aibu, si aibu? Na yule ambaye ni mfadhili wao kutoka nje ya Zimbabwe ako hapa, anaitwa Chivayo, mtu mnono sana. Huyu ndiye mfadhili wa mambo haya yote. Yaani wamefanya nchi ya Kenya kuwa banana republic. Wangapi wanasema tumekataa? Sema nitwarega, nitwarega. Wangapi wanasema tumekataa na nchi yetu? Alafu my sister mother, I hope you'll have realized they have even deported human rights activists. Hata ndugu JB mwenyewe ameingia, ndio yule JB Muturi. Team tuko nayo ya ajabu. I wanted to say, ndio mpatie microphone Riggy G, a very famous human rights advocate ambaye ana sifa duniani kote, ambaye anajulikana wakili kutoka Zimbabwe, yule ambaye working openly na mashirika ambayo yanagharamia haki za binadamu, anachukuliwa airport, anapelekwa ng'ambo, anarudishwa Zimbabwe, na Ruto analeta yule mfadhili mkubwa wa kumaliza watu wa Kenya kuwapatia passport. Kwa hivyo mambo haya tutayafichua na tutarudi nyuma. Asanteni sana watu wa Mai Mahiu, Mungu abariki. Ngai amwathime muno biũ, amwathime, amwathime, amwathime.
Thank you.
Thank you.
Asante, makofi kwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Wacha tumkaribishe my sister, mama wetu, Gathaito ya Rũrĩrĩ, Honorable Martha Wangari.
Mai Mahiu oye! Nakuru oye! Sababu mwanzo wa Nakuru ni hapa Mai Mahiu. Kwa hivyo hii ni kaunti ya Nakuru, lakini najua niko Mai Mahiu. Muriega, hamjambo, mambo sio poa, one time. Mambo, mambo, mambo. Mnasikika kabisa. Ni kweli tumepata shida kidogo, lakini njia ni nyingi za kufika Mai Mahiu. Tumepitia ya Kijambe na tumefika. Tumefika au hatukufika? Watajaribu zote lakini hawatafaulu. Mimi nafurahia sana sababu nasikia one term. Lakini siri ya one term, wewe ambao huna kura, uwe ni youth, uwe ni mama, uwe ni baba, chukua kura, weka tayari. Wakati ukija piga kura, Na vijana wote mulinde kura. Hiyo mmesikia? Yule tuko naye ni mwizi sugu na anajaribu kupanga kuiba. Lakini nawatangazia wazi, vile wewe uko na nia ya kuiba, hata sisi tuko na akili, tunajipanga kulinda kura zetu. Msibabaishwe na matokeo ya by election. By election ni kitu kidogo, wanaungana wanaenda kufuruga, lakini general election itakuwa Kenya mzima, hawataweza. Hata Moi hatukuondoa kwa by election, tulimuondoa kwa general election. Kuwa na imani ya kwamba Kasongo na watu wake watakuwa. Mimi nafurahia wale wanasimama na wananchi. Leo hii mumeona watu wale wako ndani ya serikali wanauza citizenship. Watu wanapatiwa passport ya Kenya. Wewe kijana ukienda kutafuta passport unapelekwa hivi hivi. Lakini wale wanaua watu weusi kule Darfur, sababu wale wanauawa wengi Darfur ni wale wako na ngozi kama yako. Ruto amewaleta, amewapatia passport. Si hiyo ni aibu kubwa? Sisi tunasema Kenya ni yetu, sio ya Ruto na vibaraka wake wauze vile wanaenda. Jambo la pili, leo hii ukiwa mgonjwa utataabika, hata kama unalipa SHA, ukienda hospitali wanalipa kitu kidogo sana, wewe unawachwa na bill. Kwa hivyo wamefunga mambo ya matibabu, wamefunga mambo ya elimu, kila mahali ni tabu na hata security hakuna. Vijana wetu wameuzwa Russia sababu wakuu wa serikali ndio wanachukua pesa. Tuondoe hii serikali, tusiondoe? Tuondoe hii serikali, tusiondoe? Asante sana. Chama yangu inaitwa People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP mnasema tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Mambo yote ni ya ukombozi na hatutaweza kukomboza kwa moja moja. Ndivyo umeona tumeungana wote, tunasema tutachagua mmoja kupeperusha nini? Bendera ya upinzani. Lakini hata hapa chini tutatafuta mbinu za kuwa na mmoja kwa kila kiti. Mimi nikimalizia, nataka kumwonyesha kijana yangu anawania kiti ya MCA hapa Mai Mahiu, anaitwa Kuria. Tutakuja safari ingine ile Kuria pengine atawasalimia, lakini jitambulishe tu jina.
Mai Mahiu oye! Mai Mahiu oye! Sisi tuko kwa United Opposition na tunasema lazima pia Mai Mahiu ijulikane inapinga Kasongo. Ni kweli ama si kweli? Lazima Kasongo aende. Kwa majina naitwa Kuria Kariuki, mtoto wa mzee Kariuki pale Daily 3.
Asanti sana. Namtambua Jane Kihara. Jane tumefanya siasa na yeye miaka mingi. Halo. Sasa mambo. Sasa tuko chama tofauti, lakini kwa mrengo wa United Alternative Government. Namtambua pia MCA wa Maela Jane Getuko, na namuona hapa. Huyu mama amefanya kazi nyingi ya kuzuia ardhi ya watu wa Maela kuibiwa na Kasongo na watu yake. Mimi huenda kotini kwa hiyo kesi na wapongeza wale wanatusaidia. Lazima tuzuie hiyo ardhi, haiwezi ibiwa tukiweko. Mnasema tufurushe Kasongo awache mambo ya mashamba, awache kuimba mashamba yetu. Asanti sana Jane Getuko wa Maela, au jitambulishe.
Majina ni Jane Getuko, MCA huko mnasikia Dabibi Harambee.
Tujikomboe tusijikomboe? Asante sana kwa sababu ya Riggy G wetu na hii kazi mnatufanyia viongozi. Mungu awabariki.
Thank you.
Dabibi tunaenda kuokolewa na raia. God bless you.
Thank you.
Nikimalizia, niko na deputy wangu wa chama lakini hajafika, Profesa Kagwanja, nitamtambulisha kituo hiyo ingine.
Thank you. Thank you, our sister. Tuko na kiongozi wetu hapa Mlimani, former Attorney General, Speaker of the National Assembly, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Mai Mai oye! Kasongo tupeleke wapi? Kule Sugoi. Sugoi direct. Kwa sababu maovu ni mengi na umetajiwa na wenzangu. Lakini tujiulize jambo moja tu. Juzi wiki mbili nilitangaza kwamba Kasongo umeuza watu wetu kule Russia. Leo hii watu wake wamethibitisha kwamba kweli Wakenya zaidi ya 1000 wako kule Urusi. Tunataka kuuliza Kasongo na tuulize hivi, kwa sababu serikali ya Urusi inalipa 7,000 kwa kila mmoja ambaye anauliwa. Wale wameuliwa pesa yao imepelekwa wapi? Tomugerabu. Aui! Kasongo muuaji. Alafu anachukua pesa ya wale ambao wameuliwa kule. Wakati nimesema kwamba watu wa IEBC wanafanya mpango na National Registration Bureau, wakifanya hii inaitwa Integrated Population Research Service. Sasa imethibitishwa kwamba kama vile ndugu yangu kiongozi Kalonzo Musyoka amewatajia, huyu mkora kutoka Sudan ako na passport ya Kenya. Tunataka Kasongo tuambie, ndio upate passport ya Kenya lazima uwe na kitambulisho ya Kenya. Ndio upate passport ya Kenya lazima uwe na e-citizen account. Huyu mkora na wale wengine kutoka Zimbabwe walipata vitambulisho ya Kenya mwaka gani? Walipata e-citizen account mwaka gani? Na kama wako na vitambulisho ya Kenya, ndio sababu Kasongo anasema ati atashinda uchaguzi. Kwa sababu kama wako na vitambulisho, wako na passport, ni kumaanisha kwamba hao wakora wanaweza andikishwa na IEBC na wapige kura hapa Kenya. Ndio tunaambia IEBC, ile mtambo ya Smartmatic lazima hiyo contract ifutiliwe mbali mara moja. Harambee! Harambee! Wenzetu, mambo yale Kasongo amefanya katika nchi hii, ana shida akisema ati watu wamwambie ati anasema watu muonyeshe ajenda yetu, ati yeye atachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. Kazi yetu ni hiyo ya kupora mashamba hapa maana. Kazi yake ni hiyo ya kusema vijana wauliwe. Kazi yake ni hiyo ya kusema wakora kutoka Sudan ambao wanaua Wakristo kila siku wakuwe wapigaji kura hapa Kenya. Hiyo ndiyo kazi ile Kasongo anasema tutamtu. Watu wetu wa Nakuru, hapa Mai Mahiu, hapa Naivasha kwa dada yangu Jane Kihara, nataka tutoe kwa kauli moja, Kasongo ni one term. Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki na tuendelee kuzungumza.
Haya, tuko with our cousin from the Mulembe Nation. Nduguye kijana Wamalwa walikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Halo, Mai Mahiu harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, aende asiende?
Amejaribu kutuzuia ati tusikuje Mai Mahiu. Wamepanga malori wakablock barabara karibu zote, lakini kumbe huyu Karua anajua kuna panya route tumekatia katikati tukafika. Tumefika hatujafika? Hapa ni Mai Mahiu, mumetukaribisha, mumeona serikali ijayo. Tuko hapa kuomba kitu kimoja tu. Kasongo anasema ati sisi hatuna akili, ati sisi hatuna ajenda, ati sisi hatuna mpango. Leo tukiwa Mai Mahiu, twataka tumwambie sisi tuna ajenda moja peke yake. Ajenda yetu ni kukomboa Kenya. Kukomboa, kukomboa. Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Sababu tusipokomboa nchi hii, another 5 years of William Ruto, there will be no country left. Haki ya Mungu. Ameuza kila kitu huyu jamaa. Leo tuambiwa kwenye magazeti anauza passport zetu kwa wale mamluki, wale watu walikuwa wajanja weed, RSF, waasi wa serikali ya Sudan, wanaua kina mama na watoto usiku na mchana. Wewe vijana hapa Mai Mahiu, ukitafuta passport ya Kenya haupati, lakini hawa jamaa wanauza passport zetu. Wameuza Kenya, hawajauza? Kule juu wamefungua yule mpaka wa Kenya na Somalia, wako wanauza vitambulisho vya Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Wameuza Kenya, hawajauza? Sasa wameanza kuuza vijana wetu wa Kenya kule Urusi, wanaenda kupigana, wanauawa. Siku ya leo Kahawa kotini, kuna wale walioshikwa wamefikishwa mbele ya mahakama. As we speak, wakili wetu Ndegwa Njiru wako kule, ametuambia wale watu wanasema walipeleka vijana Urusi kwa idhini ya William Samoei Ruto, kwa idhini ya waziri wa mambo ya nje, na wale waliohusika wote lazima wachukulie hatua. Tuko pamoja jamani? Kando na Urusi, wameuza vijana wetu Haiti. Mimi na huyu Kalonzo tumezika vijana kule Umasaini, kule Ukamba. Vijana wenzenu walipelekwa Haiti wakarudi maiti. William Ruto ameuza kule. Sisi tunasema enough is, na ndio sababu tunaomba vijana wetu ya kwamba kama uko hapa hauna ID, haujachukua kura, mwezi huu wa tatu wanafungua ile mass vote registration. Tunataka vijana mjitokeze, mchukue kura, tupeleke Ruto nyumbani one. Muko tayari tembee pamoja? Muko tayari jamani? Na sisi tunasema hivyo sababu ako anatafuta vijana sana. Anasema ati atawaletea, ati kuna pesa ya Nyota, atakuja Mai Mahiu, aje Nakuru, anunue vijana wa Nakuru. Pesa ya Nyota si ya Ruto. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni pesa za Kenya, ni pesa zenu. Akileta mkule, sawa sawa. Lakini hata alete nyota Ruto ni one. Hata alete mwezi Ruto ni one. Hata alete jua Ruto ni one. Mko tayari tupeleke nyumbani? Asante, Mungu awabariki.
Asante. Niko na waheshimiwa wachache, nitawapatia 1 minute, 1 minute. Tuanzie na mjumbe wa Naivasha, mama wetu, shangazi wetu, the Honorable Jane Kihara.
Harambee! Harambee! Si ni sisi na Riggy G tulilete Kasongo hapa? Ni sisi tulimlete hapa? Si ni sisi tutamuondoa? Juzi walileta Kindiki ndio safari, mnaona. Na mkamwambia ni one term. Si mulimwambia ni one term. Your Excellency, wakati wa maandamano ya 7/7 Naivasha, vijana watatu waliuliwa. Ile kazi Kasongo anafanya ni ya kuua vijana. Mwai Kibaki alipochukua usukani aliambia wale watu wako nje wa Kenya warudi kwa sababu amelete kazi. Kasongo anawatuma nje, wasichana wanapelekwa kazi ya ukahaba, wengine wanapelekwa kazi ambaye ni ya slavery. Tumesema aende asiende, aende asiende. Hapa nyumbani nimewafanyia kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi. Ivete Sana.
Haya, tuko na mheshimiwa wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia.
Mai Mahiũ, harambee! Harambee! Nĩtũkire. Gavana wanyu araugĩte tũtigũka Nakuru. Nakuru is not her personal property. Yeye ndiye ako na title deed ya Nakuru. Yeye ndiye ako na title deed ya Nakuru. Mwĩrei onake no gakamĩra thĩ. Onake no gakamĩra thĩ. Watu wa Mai Mahiũ. Si hapa ni Mai Mahiũ? Si hapa ni Mai Mahiũ? Ĩto mũkũhiũhĩria Kasongo. Nĩ mũkũhiũhĩria Kasongo. Ona Kasongo no gĩkamĩra thĩ. Ona Icũng'wa no gĩkamĩra thĩ. Harambee! Aende asiende?
Asanti. Mjumbe jirani hapa Kajiado North, the Honorable Onesmus Ngogoyo.
Mai Mahiũ oye! Mai Mahiũ mnasemaje? Kasongo aende, Kasongo aende. Ati tukimwambia jalipa wale watu walifanyikia ajali hapa Mai Mahiu, anasema sisi ni mafala. Katikati yetu na yeye, nani fala? Nani fala? Anaitwa nani? Aende asiende? Aende asiende? Na gavana wa hii kaunti anaenda ama haendi? Kihika ni one term. Kihika one term. Aende nyumbani. Chama yenyu inaitwaje? Ati inaitwaje? Asanteni sana.
Haya, mjumbe wa Kigumo, the Honorable Munyoro. 1 minute please.
Harambee! Mai Mahiũ ni inyua. Imetokea hivi. Mmesimama kama hivi na kusema sisi ndio tulichagua Kasongo na ni sisi tunampeleka nyumbani. Hebu nionyesha tunampeleka nyumbani, tunampeleka, tunampeleka. Wacha niwaambie, hata kwetu waliua vijana na sisi tumejihami. 2027 kila kijana achukue kura, huyu mtu tunapeleka nyumbani. Sugoi ni karibu kuliko Singapore, si ndio? Aende Sugoi asiende? Sugoi ama Singapore? Aachane na sisi, tutampeleka nyumbani asubuhi na mapema.
Asante.
Asanteni sana.
Nataka sasa tukubaliane, tuwajulishe wale wanataka viti, unasema na kiti unataka. Kiti ya governor Geoffrey Mwangi.
Susan nyumbani asiende, aende asiende? Mimi naitwa Ibrahim Karanja, gavana mtarajiwa wa Nakuru County.
Haya.
Asanteni sana.
Senate Dr. Mbai.
Harambee! Wakili Lawrence Karanja, Senator Kasongo aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana.
Haya, next Senate. Unasema jina na kiti. Haraka haraka.
Harambee! Jina langu Dr. Peter Mbae, mimi nasema Kasongo aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana.
Next Senate.
Harambee! Harambee! Mimi kwa majina ni Karanja wa Waboi wa Mariamu, mtoto ya single mother. Wewe Kasongo, tunakuambia hivi, hata ukivuka barabara tutaenda. Umesikia? Na mchanga ya Mai Mahiu hatutakuwa tunauzia kama bagi. Pesa zetu lazima zibaki wapi?
Asante.
Sawa sawa.
Thank you. Women rep. Okay. Women rep wakuwe tayari.
Harambee! Kwa majina ni Economist Sami Moraya, natafuta kiti ya senator hapa Nakuru, senator wa Majenzi.
Thank you. Women rep, women rep. Haraka haraka, jina na kiti, jina na kiti.
Harambee! Harambee! Mimi ndiye ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri aka Kufa Makanga, Kufa Makanga.
Asante. Thank you. Next.
Jina na kiti tafadhali. Masaa ni mbaya.
Nitaanguka. Harambee! Wana Naivasha hamjambo? Hapa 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 hapa. Huu ni ushindi wetu wa kuanzia safari yetu ya kuunda serikali ambayo inakuja. Harambee! Jina ni Eunice Mama Soko Mureithi, kiti ni Woman Rep hapa 2027.
Ah, thank you.
Asanteni sana.
Asante. Next. Namna hiyo, jina na kiti, jina na kiti.
Harambee! Nikisema Wiper mnasema komboa Kenya. Harambee! Mimi ndio huyu Gen Z ambaye anatoa Liza Chelule. Jina ni Honorable Mwende Wiper. Mbarikiwe sana. Asante.
Asante. Next.
Kiti ni Woman Rep. Harambee! Watu wa Mai Mahiu harambee! Jeshi ya Muthaka harambee! Kwa majina naitwa Mombi Macharia, mimi ndio napeleka Rizi wapi?
Asante.
Nyumbani.
Thank you, Liz.
Asante.
Next.
Harambee! Chelule aende asiende? Chelule aende asiende? Kasongo alitufukuza na bunduki na sisi tunamfukuza na voice zetu, si ndio?
Haya, jina.
Jina ni Harmony Wairimu Kabogo. Karibuni kwetu.
Thank you. Haya, next. Women rep.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Elizabeth Wanjiru, natoka Bahati Kiamaina na nataka kuchaguliwa kama women rep. Mkinipatia hiyo kiti nitawafanyia kazi vizuri na asanteni sana, tuendelea kuwa pamoja.
Asante. Women rep wamekwisha. Haya, imekwisha women rep. Haya, MP Naivasha, wale nataka kiti ya mjumbe.
Hapo. Harambee! Kwa majina naitwa Wakili Njoroge, nasimama kiti cha ubunge hapa Naivasha.
Thank you.
Asanteni.
Haya, next kiti ya mbunge.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Captain Peter Keeko, nasimama kiti cha MP hapa Naivasha.
Asante.
Tutakuja kuonana.
Next. MP Naivasha.
Harambee! Harambee! Kwa majina ni Marian Wangoi, nasimama kiti ya MP Naivasha.
Thank you.
Asanti.
MP Naivasha.
Harambee! Harambee! Ireri Nyaga MP Naivasha.
Thank you.
Harambee!
Thank you. MP Naivasha.
Hai hai mai yo. Harambee! Harambee! Naitwa Robert Gathu Njoroge, kiti cha MCA hapa Mai Mahiu.
Wewe MC umeleta shida wewe. Nataka MP peke yake.
Thank you Riggy G. Karibu sana hapa kwetu Mai Mahiu. Kwa majina naitwa Kamau, mimi ndiye MCA hapa na karibu sana Mai Mahiu. God bless you.
Haya. Haya. MCA. MCA. Haya, patia huyo MCA.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Thomas Mwangi, nawania kiti ya Senate Nakuru County. Harambee!
Asante. Haya, MP. Patia yeye microphone.
Harambee! Harambee! Kwa majina mimi ni Anthony Rebo, nasimama kiti ya MP na Jubilee. One term.
Asante.
Harambee! Jubilee! Wakili Wairegi, Dawa ya Naivasha, MP aspirant. Hey!
Haya, harambee! Ngoja sasa, niko hapa na kijana Getungati, Senator wa Nyandarua, the Honorable John Methu.
Mai Mahiu oye! Mai Mahiu oye! Mai Mahiu harambee! Mai Mahiu harambee! Mai Mahiu harambee! Naivasha harambee! Rift Valley harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Watu wa Naivasha, watu wa Mai Mahiu, mumeamua mabado? Mmeamua mabado? Aende asiende? Iko watu wengine walikuwa wamesema hatutafika Mai Mahiu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hiyo watu walikuwa wanasema hatutafika hapa Naivasha. Sisi tunataka kuwapatia notice. Mimi najua kamera yao ni ile. Nyinyi wenye mlikuwa mnasema hatutafika hapa, nyinyi. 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 Wametuzoea. Wametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Aende asiende? Nyinyi mnajua last week, hapana hata si last week, on Monday, on Tuesday, on Wednesday tumekuwa kwa makazi ni zangu. Ndio maana unasikia karibu sauti ipotee. Turarewira kuria wa ucambia shaitani. Na watu wa huko walitutuma na kiongozi huyu mwenye ako hapa, Dr. Fred Matiangi, wakasema mambo tatu. Kwanza, wote wakasema ni watu wa one term. Jambo ya pili, wakatuma Matiangi, wakasema akuje kwa meza ya kitaifa kama presidential candidate. Jambo ya tatu, wakasema huko kwao Kisii na Nyamira wako na chama yao inaitwa chama ya Jubilee. Sasa na sisi tumekuja hapa nyumbani. Mimi nataka niwaulize swali moja. Hapa nyumbani chama ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Inua kofia ya chama. Chama ni gani? Chama ni gani? Swali ya pili. Swali ya pili. Hapa kwetu kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi ni nani? Nionyesheni kiongozi yetu ni nani? Wapi nduru ya Rigathi Gachagua? Sasa wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sasa wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kama vile watu ya huko Kisii ambapo nilikuwa walisema, hata na wewe tunataka tukutume. Wewe enda kwa meza ya taifa. Enda useme uko na sisi nyuma yako. Enda ngangana na wanaume wengine. Enda waambie sisi tumekutuma uombe kiti ya urais ya Jamhuri ya Kenya. Aombe asiombe, apewe asipewe. Wakikubaliana, wewe Rigathi Gachagua uwe presidential candidate wa United Alternative Government, kura yetu yote tunamwagia wewe. Ni kwa tiguo. Wakikubaliana Kalonzo tunamwagia yeye. Wakikubaliana Matiangi tunamwagia yeye. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Joria kana ndikorie. Joria kana ndikorie. Wakikubaliana huyu Riggy G ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Hapana, mjasema na sauti yenye mimi nataka. Wakikubaliana Riggy G ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo Musyoka ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Huyu Matiangi ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana, Martha Karua ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana, Wamalwa Eugene ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nyinyi mkae chini. Kwanja reke kure na rugo ũrĩa ũkũigua, inyuĩ mũikare thĩ, mũiguithanie, mũtũnengere mũndũ ũmwe, tũmũnengere kura citũ ciothe, nĩguo kana tiguo? Na hata ikishindikana kuelewana, mnaweza kuniwachia mimi, nitasukuma hii mtu. Swali ya mwisho na usikize sawa sawa, na wakisikizana, Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wapi nione kura ya mbuzi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, harambee. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kwa nyũmba, tũiguithanie Kasongo ainũke kana ndakainũke. Thĩna witũ Kasongo aratũtanga nĩ ũndũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ arĩa maceraga nake. Nĩguo mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici, mũcera na mũragani, mũcera na gĩthĩnji. Thĩna witũ ta rũrĩrĩ, Ruto aratũnyarira nĩ ũndũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ arĩa maceraga nake. Nĩguo kwoguo tũrauga tũkĩingata Kasongo tũrage nyoka hamwe na kĩ, nyoka hamwe na kĩ. Gũkũ Naikuru mũkunyanĩri ũrĩa mũnene mũno wa nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ Susan Kĩhĩka. Nĩguo ainũke kana ndakainũke. Mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ gũkũ Naikuru nĩ Tabitha Karanja wa Keroche. Ainũke kana ndakainũke. Nĩ twaiguithania. Ndĩrenda kũmũria atĩrĩ andũ a nyũmba itũ, thĩna ũrĩa tũronire mũnene mũno nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũrerwo tume. Nĩkĩo ndĩrerirwo nĩ athuri na andũ a kanitha, thondeka ngari itũ ya nyũmba itũ. Tũrathondeka ngari itũ ĩtagwo DCP nĩgetha mũthenya ũngĩ tũtigekore irima rĩrĩa tũrĩ. Nĩ mũgũthura thigari cia nyũmba itũ na ngari itũ. Nyoniai na guoko. Nĩ ndakena mũno andũ a Maĩ Mahiũ nĩ wendo ũrĩa mwatuonia, nĩ ũrĩa mwatwamũkĩra na ngoro ĩmwe rũcinĩ tene. Nĩ twakena mũno. O njaragie ma, ngameraga ũhoro wa ma. Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩ, Kasongo ũyũ tiga nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ, nĩ tũngĩamũingatire. Anyitĩrĩirwo nĩ Akĩhĩka na Akaranja Tabitha. Mũngĩtũteithia tũmunye mĩri, Kasongo nĩ aino? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgũtũthurĩra ngavana mwerũ Naikuru wa nyũmba itũ? Ona ũrĩa warĩ ngavana egwa Kasongo, ũyũ wĩtagwo Kĩnyanjui, kana tikuo rĩ? Nĩ mũkunyanĩri wake? Ndakeyũkithie gũkũ gũtwĩra tũmũthure. Mũndũ wothe wĩna Ruto agĩtũhatĩrĩria ndagoke kwĩra andũ aitũ mamũhe kura, kana tiguo? Angĩũka no amũhenie, no amũhenie mũndũ ũcio. Nĩkĩ ũreka na William Ruto we Lee Kinyanjui? Okorwo tũrenda kũhatĩrĩria nyũmba ĩno itũ ndũngĩrĩ na Ruto. Gũtirĩ mũndũ wĩna Ruto kahinda karĩa arahatĩrĩria nyũmba ĩno itũ atũbangĩire gũtũnina na maũndũ moru, atĩ ũcoke ũke gũkũ ndagĩka ya mũico mwena Ruto atĩ tũkũhe kura citũ, tũtingĩtĩkĩra. Nĩ twaiguithanĩria andũ aitũ? Tũthambie gũthambia, tũthambie. Kasongo aende asiende? Nyonia ina guoko na maruga Kasongo ainũke. Governor Susan Kihika aende asiende? Senator Tabitha Keroche aende asiende? Thengio mũno, twathiĩ Naivasha, tũthiĩ Girigiri, tũrĩkĩrie Naikuru, rũciũ tũthiĩ Bahati, tũthiĩ Thubukia, tũrĩkĩrie Nyahururu, weekend ĩngĩ tũgathiĩ Tharaka, tũthiĩ Meru, tũthiĩ Embu, no nginya tũtige mũndũ ũrĩa ainũka. Kana tiguo mũrenda? Nĩ mũkũnyitĩrĩra gũkũ? Ndĩmũtigĩre? Ndĩmũtigĩre gũkũ? Thengio mũno andũ a nyũmba itũ, Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime, nĩ twakena mũno. Asanteni sana.